Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, mana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita we mteka. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
E bwana, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana hasa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam, kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba na mwanamuziki Alikiba King Kiba.
Yes.
Jamaa bwana, Alikiba bwana ameamua kuiposti picha ambayo wapo pamoja na Diamond Platnumz na wameonekana wako maeneo ambayo yani ni kijijini kabisa, na ukiangalia pale Alikiba na Diamond wote kama kuna kitu wanashangaa hivi, ile ni ishara kabisa kwamba wanashangaa yale maeneo ambayo wamewasili, kwamba dai bwana huku tulikuja miaka mingi sana, sasa leo kama tumeamua kufanya surprise hivi bwana.
Ndio. Yes.
Na ukiangalia pale nyuma kuna watu wengi kama kina Mbosso nao naona kama wanatabasamu tabasamu hivi.
Eh,
Lakini bwana hiki kitu bwana kimeleta mshangao mkubwa sana kwa mashabiki wao, kwa sababu Diamond na Alikiba ni kwamba jamaa bwana walikuwa na bifu la muda mrefu sana, lakini leo hii na kuamua kuposti caption kama hii bwana imeshangaza mashabiki wengi sana mzee.
mm.
Au labda wewe mzee umeionaje hii caption ya Alikiba kuposti akiwa na msanii Diamond Platnumz ambaye sasa hivi
Mimi nimefurahi kwa kitendo cha msanii King Kiba kuweza kuiposti ile picha ambayo aliwahi kupiga na msanii mwenzake Diamond Platnumz.
mm, mm,
Hii inaonyesha kwamba Alikiba ameamua kuvunja ukimya kwa sababu alikuwa na muda mrefu sana hajawahi kuposti picha aina yoyote ambayo aliwahi kupiga picha na msanii mwenzake Diamond Platnumz.
mm, mm,
Kwa hii inawezekana ikawa ni surprise kwake kwa mashabiki ambao walikuwa wanahisi labda chini ya carpet labda King Kiba ana bifu na Alikiba, ana bifu labda na Diamond, lakini kwa namna alivyoposti hii picha inaashiria kwamba Alikiba anamkubali sana Diamond Platnumz, na hata Diamond mwenyewe hajawahi kulizungumzia yeye bifu la kati yake yeye na Alikiba. Kwa hii kitu ambacho Alikiba amekifanya kuweza kuiposti picha ambayo aliwahi kupiga naye huko kipindi cha huko nyuma, hii inaonyesha kwamba hana bifu na Diamond Platnumz.
mm. Labda kwa sababu ukiangalia, unajua siku zote unaweza ukawa na bifu na jamaa yako. Sasa ukiangalia, unaangalia hata maisha yanavyokwenda na wote labda mnafanya kazi zinazofanana.
Ndio. Ndio.
Bifu, unajua bifu, watu mnaofanya kazi zinazofanana alafu mkiwa na bifu, bwana, yani kama mnaharibu soko hivi, mnaweza mkakutana labda kwenye masoko huko ya music ambako mnapeleka kazi zenu mkakutana, alafu nyinyi mna bifu, bwana, da inakuwa inaleta picha ya sitofahamu kidogo.
Ndio. Ya, na kitu ambacho nampongeza sana Alikiba.
Mm,
Alikiba kwanza ni msanii mkongwe sana kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava.
mm,
Ameona mbali na akaweza kufikiria vitu vingi sana kuhusiana na safari ya music. Ndio maana ameamua kukumbuka ile picha ambayo aliwahi kupiga na msanii mwenzake Diamond Platnumz. Hii kitu ni kidogo inaonyesha picha kwamba amejifikiria kwamba yeye hahitaji kuishi maisha ya bifu na wasanii wenzake.
mm,
Kwamba sasa hivi ameamua kuvunja bifu. Nafikiri kwa kifupi Alikiba amefanya vile ili kuweza kupunguza yale maneno maneno ya mashabiki ambao walikuwa kati yake na Diamond, kwa maana mashabiki wengi ndio walikuwa kama vile wanawagombanisha kati ya Alikiba na Diamond, lakini Alikiba yeye ni mkongwe kwenye game ya Bongo Flava na Diamond ni mdogo wake, na umri wa Diamond na Alikiba, Alikiba ni mkubwa.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo ina maana unajua mtu mzima kidogo anakuaga na heshima zake.
mm,
Kwa hiyo ameamua kwamba kuachana na zile bifu za kitoto ambazo zilikuwepo kati yake na msanii Diamond, akaamua kuweza kuiposti ile picha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na nimeona ikitrend sana.
mm, mm,
Watu wengi wamekuwa wakicomment pale kuhusiana na Alikiba kuweza kuposti picha ambayo aliwahi kupiga picha na msanii mwenzake Diamond Platnumz.
na mm,
Nimeona comment nyingi sana zikimiminika pale.
Lakini watu wanakwambia bwana, ukubwa dawa, wanasema ukubwa dawa, maana yake kwamba Alikiba bwana ni mtu mzima, ameamua kulivunja bifu kati yake na Diamond Platnumz kwamba bwana mdogo wangu we, ili bifu tulimalize kwa sababu wote tunafanya mziki wa Bongo Flava, lakini pia ukiangalia wote tumetoka mkoa moja, Kigoma kule bwana.
Ndio.
Sasa unaweza ukashangaa bwana, tunakutana nyumbani huko, na ukiangalia wote wanapokuwa wanaenda nyumbani wanapitia barabara moja bwana,
Wanapitia barabara moja,
wanakuwa kwenye road moja, wanasema one way.
one way. Kwa hiyo hata unajua hata Diamond kipindi yupo anaenda kufanya ile Wasafi Festival, walipanda treni.
Mm. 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 Walipanda treni bwana.
Walipanda treni na Alikiba ni msanii ambaye amekuwa akisafiri mara kwa mara kwenda nje kwenda kufanya show, na Diamond naye mara kwa mara amekuwa akisafiri kwenda nje kwenda kufanya show.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Alikiba ameona kwamba siku moja labda wanaweza akakutana na Diamond nje kwenye show, wakashindwa hata kusalimiana kidogo, ikawashangaza sana hata mashabiki ambao wamekuwa wakiyafuatilia nje ya mipaka.
Mm.
Maana unaweza kuta Diamond labda anaenda kufanya show Marekani, na Alikiba naye anaenda kufanya show Marekani.
Mm.
Labda kuna siku kwamba inaweza ikatokea siku moja wote wakapewa project ya pamoja kwenda kufanya show ughaibuni huko.
Mm. Na hata kama sio project moja, naweza kutana labda kwenye ndege.
Wanaweza wakakutana hata kwenye ndege, hata kwenye basi labda.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, na ukizingatia kwamba Alikiba aliolea pale nchini Kenya na Diamond naye aliolea pale Kenya.
Mm. Hivi
Kwa hiyo hawa ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya mziki wa aina moja.
mm.
Tumeona hata ushindani wao kidogo umekuwa ni mkubwa sana na umekuwa ukiwachanganya sana hata mashabiki zao ambao wamekuwa wakiwafuatilia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa msanii kama Alikiba kuweza kujishusha na kuweza kuiposti ile picha ya Diamond, ingawa Diamond kwa kama unakumbuka kipindi kile studio yake ile ikiwa pale Sinza, aliweza kuonyesha picha mbalimbali za wasanii anaowakubali na akasema kwamba mimi kama Diamond namkubali sana Alikiba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na Alikiba sikuwahi kuona labda akizungumzia kuhusiana yeye na Diamond. Mara nyingi sana amekuwa akikwepa kwepa sana kuto kuzungumzia habari za Diamond. Lakini kwa kuiposti tu hii picha ambao waliwahi kupiga kwa pamoja, hii inaonyesha kwamba Alikiba ameamua kuvunja lile bifu lao ambalo lilikuwa linafurukuta chini ya carpet.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tu tuachie tu mashabiki nao waweze kutoa komenti zao pale kwa hiki kitu ambacho wanakisikia hapa kwenye microphone za PTV Tanzania.
Mm. Mm. Ya wa drop comment hapo chini, lakini pia nimeona comment mbalimbali kwenye ile posti ya hii picha kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Alikiba King Kiba.
Ndio.
Bwana, kuna jamaa anaitwa Rajabu Juma John kutoka Simiyu. Jamaa anakuambia bwana King Kiba, umeamua kufanya kitu hiki ni njia bora kabisa ambayo itaimarisha mziki, lakini pia ni uzalendo mkubwa sana ambao Alikiba umeamua kuufanya. Big up sana, big up sana bro King Kiba, saluti sana. Sina mengi sana ya kuzungumza, lakini na imani kwamba bifu umelimaliza kwa sababu we ni blaza bwana, we ni blaza bwana.
Na vijana na hata wasanii wadogo ambao sasa hivi wanaingia kwenye mziki wa Bongo Flava, nao wanafuata nyendo za hao kaka zao, wanafuata nyendo za hao kaka zao ili nao waweze kukomaa kwenye hii game.
Kwa hiyo mm, mm,
Sasa hivi kama mnavyofahamu muziki sasa hivi imekuwa ni biashara na tumeona ajira kwa vijana wamejiajiri huko ili kuweza kukuza vipaji vyao pia.
mm, mm, mm,
Na hapa kwa chini naona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Mahmudu.
mm,
Huyu Mahmudu anatoka Mbeya Uyole huko.
mm,
Anasema yeye ni mkulima wa mpunga, lakini pia licha ya ukulima amekuwa karibu sana kuweza kuwafuatilia wasanii wawili Alikiba na Diamond Platnumz kuhusiana na kazi zao mbalimbali za muziki ambao wamekuwa wakiufanya.
mm,
Kwanza yeye ametiririka na kusema hivi: "E bwana, kwanza Alikiba umefanya kitu ambacho hata mimi sikuweza kutarajia kama ungeweza kuiposti picha yoyote ambayo uliwahi kupiga picha na msanii Diamond Platnumz.
mm,
Big up sana blaza, big up sana, umeonyesha uzalendo mkubwa sana." Lakini pia kuna comment ya
mm,
Mwajuma Abduli akiwa Arusha, anasema kwamba yeye anamkubali sana Alikiba, lakini pia hongera sana Alikiba, umeonyesha uzalendo mkubwa sana.
mm,
Pia nikupongeze kwa kuamua kuvunja ili bifu bwana. Sisi ni mashabiki zako, tunakukubali. Endelea kufanya mziki vizuri. Na pia epuka sana bifu zisizokuwa na maana.
Bwana, hayo ni maoni kutoka kwa mashabiki take two. Bwana, hayo ni maoni mbalimbali ambayo mashabiki wamejaribu bwana kumimina hapa chini kuhusiana na hii posti ambayo mwanamuziki King Kiba ameidrop hapa bwana, wakiwa na msanii Diamond Platnumz. Ni picha ambayo inaonekana walipiga miaka michache kidogo iliyopita, lakini leo bwana Alikiba akaamua kuichokonoa huko iliko na kuamua kuiposti bwana. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba anakwenda kulimaliza bifu kati yake yeye na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, na ukiangalia wote wanatokea mkoa wa Kigoma KGM.
KGM
Kwa hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba bifu limeisha,
wanaweza kafanya collab muda wote saa yoyote.
au tutegemee remix ya Jeje bwana. Alikiba katupia mistari pale.
Bwana, itakuwa poa sana kwa sababu ile ngoma ya Jeje bwana inapendwa sana na mashabiki wengi sana.
Kwa hiyo remix ya Jeje bwana, mashabiki hebu watoe komenti zao bwana, tutegemee remix ya Jeje na au mvumo wa radi.
Au mvumo wa radi.
Diamond kaingia pale kwenye mvumo wa radi akatiririka mle ndani, ama Alikiba akaingia kule ngoma ya kwenye ile ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz.
Kwenye mzigo wa Jeje. Lolote linaweza likawezekana, lolote linawezekana, na ukizingatia kwamba hawa ni wasanii ambao wapo kwenye game muda mrefu sana, na ili bifu liweze kuisha nafikiri wafanye collab.
Wafanye collab.
Mimi nawashauri tu wafanye collab ili kuwaonyesha kwamba mashabiki zao kwamba sasa sisi kaka zenu tumeamua kulivunja bifu. Kwa hiyo wafanye tu collab ili kuwaondoa wasiwasi kabisa mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwenye mziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na ukiangalia Alikiba ni kaka mkubwa, Alikiba ni kaka mkubwa. Mimi mwenyewe binafsi namheshimu sana Alikiba. Kwa hiyo hata Diamond pia mimi namheshimu kwa kazi nzuri ambayo anazifanya. Lakini kwa mashabiki nao pia waendelee tu kuwasupport hao wasanii bila kukata tamaa. Lakini pia wadau ambao mnaendelea kutufuatilia PTV Tanzania, tutaendelea kuwaletea kila kinachokuwa kina trendi hapa hapa Tanzania.
Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, mana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita we mteka. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute